UtabiriWaNyota yako leo Alhamisi tarehe 7 ya mwezi wa 8 mwaka 2025. Awali ya yote ni kuombe usubscribe na kisha kugusa alama ya kengele itakayotokea hapo ili kupata notification zetu kila wakati tunapopakia video zetu. Karibu katika somo la leo. Tukianza na nyota ya punda, hii ni nyota ya watu waliozaliwa Machi 21 hadi Aprili 19. Kumbuka hii ni nyota ya kwanza katika mlolongo wa nyota 12 za zodiaki. Leo ni siku ya kujikumbusha kuwa kila changamoto huja na zawadi yake. Tumia nguvu yako kwa busara. Katika kazi siku hii ya leo, fursa mpya za maendeleo zinaweza kuonekana. Weka mipango wazi na usisite kuonyesha uwezo wako. Upande wa kimapenzi siku hii ya leo, mahusiano yanahitaji uelewa. Usikivu wako leo unaweza kuleta upya wa hisia. Upande wa kifedha siku hii ya leo, unaweza kupata msaada wa kifedha kutoka kwa mtu wa karibu. Tumia vizuri bila matumizi ya haraka. Upande wa kiafya siku hii ya leo, hali yako ya kimwili ni nzuri, ila zingatia usingizi wa kutosha usiku huu. Rangi ya bahati ni nyekundu ya moto. Nambari ya bahati ni 9. Mafusho ni udi. Manukato ni jasmine. Saa nzuri siku hii ya leo ni saa 5 kamili asubuhi. Je, ushirikiane na nani? Nyota za kushirikiana nazo siku hii ya leo ni nyota ya mapacha, Simba na nyota ya mbuzi. Tukiangazia nyota ya ng'ombe, hii ni nyota ya watu waliozaliwa Aprili 20 hadi Mei 20. Kumbuka hii ni nyota ya pili katika mlolongo wa nyota 12 za zodiaki. Siku hii inaleta hali ya kutafakari, utulivu na kuzingatia ustawi wa ndani. Katika kazi siku hii ya leo, kazi zako zinahitaji uvumilivu na subira. Usikate tamaa kwa sababu ya ucheleweshaji mdogo. Upande wa kimapenzi siku hii ya leo, ukaribu na mwenzi wako utaleta furaha. Kwa wasio na wapenzi, kuna uwezekano kukutana na mtu mwenye kuvutia kwa njia ya kipekee. Upande wa kifedha siku hii ya leo, hakikisha bajeti yako iko sawa. Hii ni siku nzuri ya kuangalia matumizi na kupanga upya malengo yako ya kifedha. Upande wa kiafya siku hii ya leo, afya ya mwili ni thabiti, lakini akili inaweza kuwa na msongo. Tafuta njia ya kupumzika. Rangi ya bahati ni kijani kibichi. Nambari ya bahati ni 6. Mafusho ni sandalwood. Manukato ni passion. Saa nzuri siku hii ya leo ni saa 8 kamili mchana. Je, ushirikiane na nani? Nyota za kushirikiana nazo siku hii ya leo ni nyota ya mashuke, samaki na nyota ya kaa. Tukiangazia nyota ya mapacha, hii ni nyota ya watu waliozaliwa Mei 21 hadi Juni 20. Kumbuka hii ni nyota ya tatu katika mlolongo wa nyota 12 za zodiaki. Leo akili yako inang'aa zaidi, mawazo mapya na ubunifu vina nafasi kubwa ya kufanikiwa. Katika kazi siku hii ya leo, mawasiliano kazini yatakuwa na umuhimu mkubwa. Tumia maneno yako kwa hekima, kwani watu wanakusikiliza leo. Upande wa kimapenzi siku hii ya leo, ucheshi wako unavutia. Ongea kwa uwazi na usisite kueleza hisia zako. Upande wa kifedha siku hii ya leo, inawezekana kupata habari njema kuhusu pesa ulizokuwa ukisubiri au uwekezaji. Upande wa kiafya siku hii ya leo, zingatia lishe bora na epuka vyakula vyenye mafuta mengi leo. Rangi ya bahati ni samawati ya anga. Nambari ya bahati ni 5. Mafusho ni mdarasini. Manukato ni lemon zesti. Saa nzuri siku hii ya leo ni saa 3 kamili asubuhi. Je, ushirikiane na nani? Nyota za kushirikiana nazo siku hii ya leo ni nyota ya mizani, ndoo na nyota ya punda. Tukiangazia nyota ya kaa, hii ni nyota ya watu waliozaliwa Juni 21 hadi Julai 22. Kumbuka hii ni nyota ya 4 katika mlolongo wa nyota 12 za zodiaki. Leo ni siku ya kujali hisia zako na kuwalinda wale unaowapenda. Nyumba na familia vinapewa kipaumbele leo. Katika kazi siku hii ya leo, intuition yako ni silaha kubwa. Fuata hisia zako unapofanya maamuzi ya kikazi. Upande wa kimapenzi siku hii ya leo, Ni muda mzuri wa kuwa karibu na mwenzi wako au familia. Upendo wa kweli unaanza kutoa mizizi. Upande wa kifedha siku hii ya leo, matumizi ya nyumbani yanaweza kuongezeka, hivyo hakikisha unaangalia vipaumbele. Upande wa kiafya siku hii ya leo, tumia muda kupumzika, hasa baada ya kazi nyingi au shughuli za kijamii. Rangi ya bahati ni cream, nambari ya bahati ni 2, mafusho ni lavenda, manukato ni vanira. Saa nzuri siku hii ya leo ni saa 12 kamili jioni. Je, ushirikiane na nani? Nyota za kushirikiana nazo siku hii ya leo ni nyota ya ng'ombe, nge na nyota ya samaki. Tukiangazia nyota ya Simba, hii ni nyota ya watu waliozaliwa Julai 23 hadi Agosti 22. Kumbuka hii ni nyota ya tano katika mlolongo wa nyota 12 za zodiaki. Leo ni siku ya kuangaza na kuonyesha ujasiri wako. Anga linakuhimiza kuwa mstari wa mbele. Katika kazi siku hii ya leo, wewe ni kiongozi wa timu leo. Fursa ya kuonyesha uwezo wako kwa kuongoza itajitokeza. Upande wa kimapenzi siku hii ya leo, hisia zako zinaweza kuwa za kina na za moto. Onyesha upendo kwa uwazi, lakini pia umsikilize mwenzi wako. Upande wa kifedha siku hii ya leo, usikubali kuvurugika na tamaa ya haraka. Panga matumizi yako kwa busara. Upande wa kiafya siku hii ya leo, huu ni muda wa kufanya mazoezi ya nguvu, lakini usizidishe. Rangi ya bahati ni dhahabu, nambari ya bahati ni 1, mafusho ni mvuje, manukato ni jasmine. Saa nzuri siku hii ya leo ni saa 5 kamili asubuhi. Je, ushirikiane na nani? Nyota za kushirikiana nazo siku hii ya leo ni nyota ya punda, mshale na nyota ya mapacha. Tukiangazia nyota ya mashuke, hii ni nyota ya watu waliozaliwa Agosti 23 hadi Septemba 22. Kumbuka hii ni nyota ya sita katika mlolongo wa nyota 12 za zodiaki. Leo ni siku ya kupanga na kutimiza malengo yako kwa utaratibu. Katika kazi siku hii ya leo, umakini wako utalipwa. Fursa ya kurekebisha makosa na kuleta mabadiliko chanya ipo. Upande wa kimapenzi siku hii ya leo, usipuuze maelezo madogo, yanaweza kuimarisha uhusiano wako. Upande wa kifedha siku hii ya leo, panga bajeti yako kwa makini, usiruhusu matatizo ya kifedha kukukumba. Upande wa kiafya siku hii ya leo, hudhuria shughuli za kujitunza kama kupumzika au yoga. Rangi ya bahati ni bluu ya bahari, nambari ya bahati ni 8, mafusho ni mvuje, manukato ni lavenda. Saa nzuri siku hii ya leo ni saa 10 kamili jioni. Je, ushirikiane na nani? Nyota za kushirikiana nazo siku hii ya leo ni nyota ya ng'ombe, mbuzi na nyota ya kaa. Tukiangazia nyota ya mizani, hii ni nyota ya watu waliozaliwa Septemba 23 hadi Oktoba 22. Kumbuka hii ni nyota ya saba katika mlolongo wa nyota 12 za zodiaki. Leo ni siku ya kutafuta usawa na amani katika maisha yako. Katika kazi siku hii ya leo, jitahidi kushirikiana na wengine kwa upole. Utendaji mzuri katika kazi ya pamoja utakuwezesha kufanikisha malengo. Upande wa kimapenzi siku hii ya leo, uhusiano unahitaji uvumilivu. Zingatia kusikiliza kwa makini. Upande wa kifedha siku hii ya leo, epuka matumizi ya ziada, zingatia akiba kidogo kidogo. Upande wa kiafya siku hii ya leo, fanya mazoezi ya kupumzika kama vile kutembea au yoga. Rangi ya bahati ni pinki, nambari ya bahati ni 4, mafusho ni jasmine, manukato ni rose. Saa nzuri siku hii ya leo ni saa 9 kamili alasiri. Je, ushirikiane na nani? Nyota za kushirikiana nazo siku hii ya leo ni nyota ya mapacha, ndoo na nyota ya mshale. Tukiangazia nyota ya nge, hii ni nyota ya watu waliozaliwa Oktoba 23 hadi Novemba 21. Kumbuka hii ni nyota ya 8 katika mlolongo wa nyota 12 za zodiaki. Leo ni siku ya uchunguzi wa ndani na mabadiliko chanya. Katika kazi siku hii ya leo, tumia busara na subira katika jambo unalolifanya. Maamuzi ya hofu hayaleti mafanikio. Upande wa kimapenzi siku hii ya leo, uwe na uwazi katika mawasiliano na mwenzi wako au mtu unayempenda. Upande wa kifedha siku hii ya leo, Angalia upya mikakati yako ya kifedha na usikubali kufuata hisia tu. Upande wa kiafya siku hii ya leo, pata muda wa kupumzika ili kuondoa msongo wa mawazo. Rangi ya bahati ni zambarau, nambari ya bahati ni 7, mafusho ni mvinje, manukato ni sandalwood. Saa nzuri siku hii ya leo ni saa 2 kamili asubuhi. Je, ushirikiane na nani? Nyota za kushirikiana nazo siku hii ya leo ni nyota ya kaa, samaki na nyota ya mashuke. Tukiangazia nyota ya mshale, hii ni nyota ya watu waliozaliwa Novemba 22 hadi Disemba 21. Kumbuka hii ni nyota ya 9 katika mlolongo wa nyota 12 za zodiaki. Leo ni siku ya kutafuta maarifa na kufungua milango mipya. Katika kazi siku hii ya leo, shiriki mawazo yako na wengine kwa uhuru, itakuwezesha kupanua mtazamo. Upande wa kimapenzi siku hii ya leo, moyo ulio wazi na shauku vitasaidia kuimarisha uhusiano wako. Upande wa kifedha siku hii ya leo, epuka matumizi makubwa yasiyopangwa, kuwa makini na kila senti unayotumia. Upande wa kiafya siku hii ya leo, mazoezi ya nje kama kukimbia au kutembea yatakuimarisha zaidi leo. Rangi ya bahati ni nili, nambari ya bahati ni 3, mafusho ni mvuke wa limao, manukato ni eucalyptus. Saa nzuri siku hii ya leo ni saa 11 kamili jioni. Je, ushirikiane na nani? Nyota za kushirikiana nazo siku hii ya leo ni nyota ya punda, simba na nyota ya mshale. Tukiangazia nyota ya mbuzi, hii ni nyota ya watu waliozaliwa Disemba 22 hadi Januari 19. Kumbuka hii ni nyota ya 10 katika mlolongo wa nyota 12 za zodiaki. Leo ni siku ya kujiwekea misingi thabiti kwa kila mradi. Katika kazi siku hii ya leo, utakuwa na ufanisi mkubwa ikiwa utafuata taratibu na utaratibu ulioweka. Upande wa kimapenzi siku hii ya leo, uhusiano unahitaji uvumilivu na maelewano. Epuka mabishano yasiyo ya lazima. Upande wa kifedha siku hii ya leo, uangalifu katika matumizi unahitajika. Hakikisha unawekeza kwa busara. Upande wa kiafya siku hii ya leo, jitahidi kupumzika vya kutosha pamoja na kufanya mazoezi ya mwili. Rangi ya bahati ni kahawia, nambari ya bahati ni 10, mafusho ni sedal, manukato ni vetiver. Saa nzuri siku hii ya leo ni saa 1 kamili asubuhi. Je, ushirikiane na nani? Nyota za kushirikiana nazo siku hii ya leo ni nyota ya mashuke, ng'ombe na nyota ya samaki. Tukiangazia nyota ya ndoo, hii ni nyota ya watu waliozaliwa Januari 20 hadi Februari 18. Kumbuka hii ni nyota ya 11 katika mlolongo wa nyota 12 za zodiaki. Leo ni siku ya uvumbuzi na mawazo mapya. Katika kazi siku hii ya leo, usisite kuonyesha ubunifu wako, mawazo yako yatapokelewa vizuri. Upande wa kimapenzi siku hii ya leo, uhusiano wa kirafiki na wa mapenzi utakuwa na mvuto mkubwa leo. Upande wa kifedha siku hii ya leo, jihadharini na maamuzi yasiyo ya lazima. Upande wa kiafya siku hii ya leo, zingatia afya yako ya akili kwa kujitolea kwa shughuli unazozipenda. Rangi ya bahati ni samawati, nambari ya bahati ni 11, mafusho ni chamomile, manukato ni peppermint. Saa nzuri siku hii ya leo ni saa 7 kamili mchana. Je, ushirikiane na nani? Nyota za kushirikiana nazo siku hii ya leo ni nyota ya mapacha, mizani na nyota ya mshale. Tukiangazia nyota ya samaki, hii ni nyota ya watu waliozaliwa Februari 19 hadi Machi 20. Kumbuka hii ni nyota ya 12 katika mlolongo wa nyota 12 za zodiaki. Leo ni siku ya kuzingatia hisia na ubunifu wa ndani. Katika kazi siku hii ya leo, intuition yako itakusaidia kufanya maamuzi mazuri kazini. Upande wa kimapenzi siku hii ya leo, fursa ya kufungua moyo na kuimarisha mahusiano ipo. Upande wa kifedha siku hii ya leo, epuka maamuzi ya haraka kuhusu pesa. Upande wa kiafya siku hii ya leo, jitunze kwa kujumuisha shughuli za kupumzika kama kutembea au kusikiliza muziki mzuri. Rangi ya bahati ni bluu ya samaki, nambari ya bahati ni 12, mafusho ni lavenda, manukato ni jasmine.
Saa nzuri siku hii ya leo ni saa 3 kamili usiku. Je, ushirikiane na nani? Nyota za kushirikiana nazo siku hii ya leo ni nyota ya Kaa, Nge na nyota ya Ng'ombe. Huo ndio utabiri wa nyota yako leo Alhamisi ya tarehe 7 mwezi wa 8 mwaka 2025. Basi ni kusihi usiache kusubscribe na kisha kugusa alama ya kengele itakayotokea hapo ili kupata notification zetu kila wakati tunapopakia video zetu. Mimi sina la ziada, nikutakia usikivu mwema vipindi vyetu vinavyokuja. Asante na kwaheri, bye bye.